Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu leo mwisho wa mwaka. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania imesema mpango wa kuzima matangazo kutoka mfumo wa analojia kwenda dijitali upo pale pale, ambapo zoezi hilo litatekelezwa leo saa 6 kasoro dakika 1 usiku jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Profesa John Nkoma amesema zoezi hilo litahusisha uzimaji wa virusha matangazo 14 katika jiji la Dar es Salaam kabla ya kutekelezwa katika mikoa mingine. Profesa Nkoma ameongeza kuwa zoezi hilo litaendelea hadi Januari 31 mwakani kwa mikoa ya Dodoma, Tanga na Februari tarehe 28 katika mikoa ya Mwanza na Machi 3 katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha, wakati mkoa wa Mbeya mitambo itazimwa Aprili 30 mwakani.
Ukiwa na channels nyingi unakuwa na fursa nyingi zaidi ya kuwa na watu ambao wanaweza kutengeza hivyo vipindi vya kuboresha elimu, kilimo, afya, biashara na kadhalika. Kwa mfano leo transmitter ambazo zitazimwa ziko wapi? Kwanza kabisa matangazo ya television hapa Dar es Salaam yanaonekana mpaka Kibaha, Bagamoyo, Kisarawe na Mkuranga. Sasa mainjinia wa hizi kampuni wote tumeshaongea nao, kwa hiyo ikifika ile saa 6 usiku wanazima.
Wakati hayo yakiendelea, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekutwa wakiwa kwenye mistari kununua vingamuzi, huku baadhi yao wakionekana kutofahamu kwa kina mfumo huo wa dijitali na namna mabadiliko hayo yatakavyowaathiri watu wasio na vingamuzi.
Alafu elimu pia hatujui, yani tunatoka huko hatujui hata maana ya ving'amuzi. Tunaambiwa kwamba sijui, yani in short hatuelewi.
Wasiwasi wangu kwamba ni kwamba yani kiuchumi kwamba tumeongezewa gharama, kwamba zamani tulishazoea kwamba tunatumia TV hatuna gharama yoyote, lakini kwa sasa lazima kwa mwezi uende ukalipie. Kama hela huna, kwamba channel umeshazikosa nyumbani, watoto hawaangalii wala nini hawaangalii, ugomvi hiyo tayari.
Kama walivyokuwa wanasema kwenye matangazo yao 39, alafu inakuja hapa nakuta iko nani tofauti, alafu foleni, yani muda mwingi unakaa unasubiri, alafu sio kama nimekuja toka asubuhi hapa.
Tuendelee na Kurasa.
Panda kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, songa mbele.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imewataka wananchi wanapoona dalili zozote au maandalizi ya uvunjifu wa amani watoe taarifa haraka na mapema iwezekanavyo ili hatua zichukuliwe kwa haraka, ikiwa leo watu wanatarajia kukesha katika mkesha wa kupokea mwaka 2013. Aidha, jeshi la polisi limesema kuwa litawataka watu wote wanaojiingiza katika uchomaji wa matairi kuacha vitendo hivyo mara moja, huku ikieleza kuwa imeruhusu japo kidogo tu katika hali ile ya kupiga fataki.
Hali ya kuondoka na kwenda maeneo mengine, kwenda na kurudi, wakati mwingine kama ni gari inaweza likapigwa mawe, utapata hasara. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu wakasherekea nyumbani. Kwa wale ambao lazima wataenda nje, yani wao wameshazoea hivyo, tutawalinda. Pamoja na hayo, ni wachache mara nyingi siku hizi watu wanathamini sana maisha yao, watakuwa ni wachache. Nao pia watujulishe wamekusanyika wapi. Sisi jeshi la polisi tutapeleka ulinzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asasi ya maendeleo Ubungo UDI iliyopo katika eneo la Kimara hii leo limewakabidhi vijana watatu walioshinda shindano lililoandaliwa na asasi hiyo la vijana wasiokuwa na ajira kuandika barua ambazo zingeweza kuwapatia ajira. Shindano hilo limeendeshwa na asasi hiyo ili kuibua hisia za vijana kutohisi kama wametengwa na baadaye kufikiria kuwa hali ya kupata ajira si ngumu kama vijana wengi wanavyoeneza hali hiyo.
Ilikuwa ni barua fupi isiyozidi kurasa 2. Barua hiyo ingepaswa kueleza ni jinsi gani kijana anaweza kutumia shilingi 200,000 kujikwamua katika ukosefu wa ajira na kujiondoa katika lindi la umaskini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo, na kutakia mwaka mpya mwema.